Tumekuta mambo yanaenda, halafu tunataka tuiendeshe na sisi dini yetu kimazoea. Kila mmoja ajijue ana dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unayo neema ya uzima, afya yako nzuri, unayo neema ya afya, unayo neema ya elimu, unayo neema ya mali, unayo neema ya muda ambao umekaa unaweza ukafanya mambo ya kheri. Basi usiache neema hiyo ipite hivi hivi, lazima uijengee mazingira ya kumshukuru Allah kwa neema aliyokupa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alipoziteremsha aya zinazohusu saumu baada ya kufaradhishiwa saumu, tukaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu aya zilizofuata zinahusu dua, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watakapokuuliza ewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu kujibu maombi ya yule atakayeomba, kwa sharti kwanza, falyastajibu li, kwanza mja huyo anikubali mimi, waliyu'minu bi, na aniamini mimi Mola wake,